Kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, hatimaye tena ni Julai 16, 2020, tukiwa basi wenye nguvu na afya, lakini kwa ambao bado hawapo vizuri kiafya, tunaamini Mungu atakuwa pamoja na wao na wataweza kuwa salama. Nikushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online TV, na najua umeamini kwamba tayari tumekwisha kukuwekea magazeti kama ilivyo ada kawaida yetu. Basi ni kweli kabisa magazeti ya siku hii ya leo tayari yapo ndani ya Dream Online TV, lakini kubwa kuliko tutaangalia kwanza kurasa zilizogongea habari za kimichezo, vichwa vya kimichezo vilivyopewa kipaumbele leo hii hapa vitakuwa ni vipi, then baadaye tutaangalia kwa habari zingine. Bila kupoteza wakati, Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV naenda kukuletea uchambuzi wa magazeti, nikianza na gazeti la Mwanaspoti siku hii hapa leo, unaambiwa kwamba mchawi Yanga huyu hapa, kipigo Simba cha tibua, Morrison naye atajwa. Lakini he Papi atuma salamu za huzuni Yanga Sport Club, huku basi wakikwambia kwamba mastaa wafichua kuona tatizo la wachezaji kupanga mtu wa kucheza naye kikosini, nidhamu ni majanga. Lakini pia wanakuambia kwamba Simba ya muonya Mziro mapema, huku basi wakiwa wanakuambia Mwanaspoti kwamba Mourinho akitaja kikosi cha kibabe. Hilo ni gazeti lako pendwa. Lakini EPL leo hii hapa Alhamisi ni Leicester City versus Sheffield saa 2 kamili usiku katika uwanja wa King Power. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti katika kurasa ya mbele, lakini kurasa ya nyuma gazeti hili la Mwanaspoti wanakuambia kwamba Guardiola awachana Mourinho Klopp kuhusu UEFA, ni wivu tu. Lakini pia Man City yaingia vitani kuisaka saini ya Lautaro. Hiyo ni gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Gazeti la Mtanzania siku hii hapa ya leo basi wanakuambia kwamba Simba ya moto kuivaa Mbao, ikiwa ni ligi kuu bara siku hii hapa ya leo, lakini Yanga wanawake kiporo wamweka kiporo Morrison, huku basi wanakuambia kunako burudani Kanye West asitishe kugombea urais Marekani, kurasa 21 una habari kamili. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakiwa wameangazia michezo, wanakuambia kwamba wasanii sasa bambo safi, Mtibwa ya ng'ara Simba leo, lakini Khadija Kopa naishi na Zuchu, kurasa 21 una habari kamili. Morrison awe kwa kiporo, lakini Simba Queens ya chanja mbuga ligi kuu wanawake, kurasa 23 kwa habari kamili. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakiwa wameangazia burudani na michezo. Gazeti la Nipashe basi siku hii hapa leo, Mwanga wa Jamii wenyewe wanakuambia kwamba TFF yamtetea Morrison, yaiachia Yanga iamue, yamshangaa mwamuzi kumzuia kutoka nje ya uwanja, yasema hakuna sheria. Simba Mbao FC mechi ya malengo. Lakini pia hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, huku basi wakiwa wanakuambia Suarez ubingwa La Liga, ndo hivyo. Kurasa 22 una habari kamili. Gazeti la Mwananchi siku hii hapa leo michezo wanakuambia kwamba Simba kuikazia Mbao, Mtibwa ndanda za jituma, bondia namba 1 ataja sababu za kubadili uraia. Ni fainali ya JKT Mbweni, uhamiaji na netball taifa. Hilo ni gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Mwananchi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wanakuambia kwamba Simba haitaki masihara na timu yoyote Vodacom Premier League kuikaribisha Mbao leo uwanja wa Taifa, huku basi Azam ya gonga mwamba kwa Mtibwa. Hilo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Majira. Burudani wanakuambia kwamba wasanii waliong'ara kuwa ni ya ubunge, utawakuta ndani ya ukurasa wa 22. Gazeti la Jamvi la Habari siku hii hapa leo kunako sport wanakuambia kwamba Dr. Mwakyembe atekeleza agizo la JPM kuhusu COSOTA, lakini Simba kuzindua jezi mpya Sumbawanga, huku basi unaambiwa kwamba Lakemel Simba Sport Club wametupa mwongozo, hivyo basi pia kuna habari nyingine hapa unakuambia wachezaji Simba wavuta mkwanja wao walioahidiwa, lakini CAS wamuibua Guardiola ataka kuombwa radhi. Hilo ni gazeti lako pendwa la Jamvi la Habari. Lakini gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, unakuambia kwamba Mtibwa Sugar yaifanya ngazi Azam FC, Rashford kupewa degree ya udaktari Manchester. Serikali ya komboa milioni 65 ya mzee Majuto. Ndani ya ukurasa 16 una habari kamili. Lakini Suarez akata tamaa ubingwa la ligi, ukurasa 22 kwa habari kamili. Gazeti hilo kwa michezo litakuwa limenifikisha tamati, lakini pia wacha niende kuangazia, lakini kwa kumalizia na michezo, gazeti la Uhuru kweli daima wanakuambia kwamba neema ya tua kwa wasanii, lakini Namungo FC kutikisa usajili, kiasi cha shilingi milioni 65 kiasi cha fedha kilichokabidhiwa kwa familia ya Majuto. Christina Shusho ahimiza vijana kusali, ukurasa 22 una habari kamili. Simba hakuna kulala, hakuna kulala kabisa, ukurasa 21 una habari kamili. Basi wacha tuende tukaangazia habari za kitaifa pamoja na kimataifa siku hii hapa leo, tukapate kuona kuna nini. Tukianza na gazeti la Mtanzania wanakuambia kwamba Makonda aondoka da, Kunenge achukua nafasi yake, Mkirikiti avaa viatu vya Mnyeti, Manyara. Mwanahabari Mashaka Mgete ateuliwa kuwa katibu tawala, ukurasa wa 4 una habari kamili. Lakini pia wanakuambia wateule wa Magufuli wajitosa ubunge, wakongwe wagoma kutundika daluga majimboni. Makonda DC wa zamani Arusha nao wajitosa, wana habari nao wasaka majimbo udiwani kila pembe. Dr. Mwinyi hapa kukomesha Upemba Unguja Zanzibar. Lakini hilo ni gazeti la Tanzania Fikra Kinifu. Lakini kunako gazeti la Habari Leo wanakuambia kwamba Dr. Mwinyi atikisa Zanzibar, ahidi uadilifu, Shein anena mazito, kurasa 3 na habari kamili. Kinyang'anyiro bunge cha pamba moto, kurasa wa 2 una habari kamili. Sadaki yaipongeza Tanzania kuingia uchumi wa kati, kurasa 3 na habari kamili. Makonda mnyeti wa utema URC, kurasa 3 una habari kamili. Mtanzania Mchina jela miaka 30, kurasa wa 4 kwa habari kamili. Lakini pia nipo na gazeti la Nipashe wanakuambia kwamba vigogo zaidi wajitosa CCM, wamo Majaliwa, Wasira na Salma Kikwete, watoto wa viongozi mashuhuri wachomoza, waandishi wasanii nao wamiminika, bosi TIC aibuka Masasi. Endelea ukurasa wa 2, wa 3, wa 4, wa 7 pamoja na wa 19 kwa habari kamili. Kishindo mapokezi ya Dr. Mwinyi Zanzibar, mwenyewe atoa meno, ukurasa 3 una habari kamili. Lakini pia kunako gazeti la Mwananchi wanakuambia kwamba utitiri wagombea CCM pasua kichwa, wasomi waeleza kinachofanya wengi wakimbilie ubunge, ukurasa wa 4 una habari kamili. Mahakama Afrika ya amuru matokeo rais ya pingwe. Lakini pia Mwinyi apania wala rushwa, Maalim atamba kumbwaga. Habari kamili ukurasa wa 2 na 3. Huku basi wa China watupwa jela miaka 7. Lakini wasomi wadai bunge la TI lilipoteza hadhi. Hiyo ni gazeti lako pendo kabisa, gazeti la Mwananchi. Huku basi Makonda mnyeti nje ukuu wa mkoa, JPM wateua wapi, ukurasa wa 2 una habari kamili. Nani ni nani uchaguzi wa rais muungano, ukurasa 8 una habari kamili. Lakini Majira wenyewe wanakuambia kwamba mtifuano wa ubunge CCM wafikia patamu, wabunge waliomaliza muda wao sasa matumbo moto. Waziri mkuu ajitosa jimbo lake liendelee.
Iendelea kupumua, siku mbili za kufa na kupona leo kesho. Kurasa 4 kwa habari kamili. Dr. Mwinyi apotelewa Zanzibar, ahidi kudumisha muungano. Lakini wabunge wakongwe wang'ara kura za maoni Chadema, ukurasa 4 una habari kamili. Magufuli afanya uteuzi, yumo mrithi wa Makonda, ukurasa 5 una habari kamili. Mwanahabari Mashaka Mgeta ateuliwa dasi, ukurasa wa 4 habari kamili. NMB benki bora nchini mara 4 mfululizo yashinda benki 40, ukurasa 9 kwa habari kamili. Wa China Mtanzania jela miaka 30 kwa kupewa kodi kwa kukwepa kodi, ukurasa 3 habari kamili. Wabunge wakongwe wang'ara kura za maoni Chadema. Hilo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Majira. Wacha tukaangazia gazeti la Jamvi la Habari siku hii hapa leo, na nini wanakuambia kwamba vijana wanahabari wajitosa ubunge, wamo Paul Makonda aliyechukua fomu Kigamboni, Habibu Mchabge wa Jamvi la Habari achukua fomu Kibaha mjini, ajaza na kurudisha papo hapo. Lakini pia wamo Godfrey Timothy Rubeni Simwanza, Kadegbe Mwantumu Mgonja Mwisinga Tobias na Albert Msando. Ukurasa 4 una habari kamili. Majaliwa alichukua kurejesha fomu ubunge. Dr. Mwinyi Mwanga ameonekana Zanzibar, apata mapokezi ya kishindo kisiwadui. Lakini pia katika ahadi zake asema wasioamini kauli zake wasubiri matokeo. Ukurasa 6 una habari kamili. TAKUKURU ya okoa fedha za korosho na mstaafu. Ukurasa 7 una habari kamili. Lakini gazeti la Jiji siku hii hapa leo wanakuambia kwamba Dr. Mwinyi atikisa Zanzibar, atema cheche, asema ushindi wa CCM Zanzibar ni asubuhi. Dr. Shein asisitiza Dr. Mwinyi anatosha. Shamsi Vuai nahodha apongeza, asema. Ukurasa wa 3 kwa mwendelezo wa habari hiyo. Lakini TAKUKURU ya kosa ushahidi kesi ya kibajaji, huku basi hilo likiwa ni gazeti la Jiji na gazeti la Uhuru ambalo ndilo naenda kumalizia nalo siku hii hapa leo. Ukweli Daima wanakuambia kwamba Mwinyi avuta maelfu Zanzibar, ni katika mapokezi yake akitua kwa mara ya kwanza tangu aapishwe kupeperusha bendera ya CCM kumrithi Dr. Shein. Mvuto mpya CCM chanzo mafuriko uchukuaji fomu. Wasomi wanasema kwa makubwa aliyoyafanya JPM katika kutekeleza ilani ya chama chake haitashangaza kuona baadhi wapinzani wakiyakimbia majimbo. Kurasa pili una habari kamili. Lakini undani mrithi wa Makonda da ni huu JPM ateua pia wakuu wa wilaya. Hilo ni gazeti lako la Uhuru kweli daima ambalo ndilo nimekwenda kutia nalo nukta kwa siku hii hapa leo, ikiwa basi ni Julai 16, 2020. Ni kusituendelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya habari zingine kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nilikuletea uchambuzi huu wa magazeti, naitwa Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Kaa karibu na sisi kwa update zote za kimichezo utazipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.
Kwa.